Sikukuu ya wanamichezo, sikukuu pia kwa Watanzania wote, kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutimiza mwaka mmoja katika madaraka yake kuiongoza Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Nasi Mpenja TV tupo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo siku ya leo Machi 19, 2022 Young Africans wanamkaribisha KMC hapa hapa. Basi kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea. Nipo na Omar Bariusi ambaye ni shabiki wa Young Africans, naye atuzungumze naye machache kuhusiana na yale ambayo yanaendelea humu ndani, kukiwa na mechi za viongozi wa Yanga pamoja na wasanii Yanga Princess pamoja na Ilala Queens, Young Africans Sports Club pamoja na KMC. Mambo ni mazuri humu ndani, performance za wasanii pia zikiwa zinaendelea. Kwema, Ishu vipi?
Kwema kabisa bwana Mpenja. Safi kabisa.
Umekuja kutazama tukio gani hasa ambalo linakuvutia wewe?
Tukio la kwanza ambalo linanivutia mimi ni sikukuu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja. Nahisi wananchi leo tunataka kuonyesha vitu tofauti kidogo ndani ya Benjamin Mkapa. Yeah.
Kingine
Kingine kilichonileta hapa pia ni kuangalia timu yangu, especially kumwangalia Mayele. Yeah.
unadhani anaweza kutetema usiku wa leo?
Kutetema ni katika kama kwenye dini yetu tunavyosema huwezi kusoma Qur'an bila kuanza na neno a'udhu billahi minashaitani rajim. Ndio Mayele atakachokifanya siku ya leo. Yeah.
Imekuwa kama mwaka bora hivi, mwaka mmoja tu kwa Mama Samia, lakini yapo ambayo yameongezeka katika michezo, lakini hata burudani pia. Tumeshuhudia wasanii wetu wa Tanzania wakifanya vizuri, lakini timu za Tanzania mfano Simba pia ikifanya vizuri, lakini hata Yanga inaongoza ligi hivi sasa. Mwaka mmoja wa Mama Samia umekuwa mwaka gani kwenu nyinyi wana michezo, kwenu nyinyi wana Yanga?
Kwanza tunasema mama ni baraka. Hata katika dini tunaambiwa kwamba usipomtii mama basi hauwezi kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo sisi tuna imani tangu kuingia kwa mama madarakani, nadhani wenyewe mnajionea Yanga ni hivi tu, ni mwendo wa kuteleza. Yaani hivyo. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wa mama na tunatamani endelee kuwepo ili Yanga tuendelee kufanya vizuri tena.
Utofauti wa Yanga hii na msimu uliopita unaonekana wazi kwamba Yanga sasa hivi inafanya vizuri. Ni wakati sahihi wa kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwenda kuchukua kikombe sasa, ukifananisha na miaka iliyopita.
Aisee, kwa msimu huu nadhani si kwa mashabiki wa Simba, sio Azam, sio Yanga wenyewe. Kila mtu anaamini Yanga anachukua ubingwa msimu huu. Hakuna kitu kinaitwa sijui kufungwa kupo, ila siamini katika kukosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Naamini kikombe hichi kinaenda Jangwani mwaka huu.
Wengi wanaita mchezo wa leo ni Dar es Salaam Derby. Kinondoni na Jangwani wala si mbali, ni hapa na hapa tu. Young Africans anacheza na KMC ambaye amemfunga kule Majimaji Songea magoli mawili. Leo hii ni mechi ya marudiano, unadhani mchezo utakuwaje?
Yeah, of course mchezo utakuwa ni mgumu. KMC si timu dhaifu kivile, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ni watu ambao wanacheza kwa mipango. Hali kadhalika ukiangalia kwa kocha ambaye wako naye kwa sasa hivi, ni kocha ambaye anaijua vizuri ligi yetu. Kwa hiyo tunajua watajitahidi kucheza kadri uwezo wao, lakini mwisho wa siku lazima tuondoke na pointi 3.
Bwana, mchezo ukiisha hapa nikutafute, kwa sababu hivi unavyojitamba mpira ukiisha mambo yakiwa tofauti usinikimbie.
Toa shaka juu ya hilo, utanikimbia wewe.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Pamoja sana kaka, nikutakie kazi njema. Mia mia.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.